Kutusikiliza, tumekuja hapa, mengine tutayatatua hapa hapa. Ninajua kuna baadhi ya kero kero, wengine kero zao binafsi, zingine zitamalizwa na mkuu wa wilaya, zingine zitamalizwa na mkuu wa mkoa. Siwezi nikashughulikia zote, hilo ni lazima niwaambie ukweli, msinipeleke mnakotaka ninyi. Tumewaletea mkuu wa mkoa mzuri sana, umenielewa? Ni kazi yake nyingine niliyomleta hapa kuja kushughulikia kero zile kero kubwa kubwa zinazomzidia mkuu wa mkoa ndizo ninashughulika nazo, ndio maana nimekuja hapa. Sasa huyo kwa mfano ana bango anasema ana kero sijui na nani na polisi na nani, hilo bango linasemaje? Kero binafsi. Sasa kero binafsi hizo nishughulikie na une, mimi nashughulikia kero za watu wengi. Kero binafsi watashughulikia wabunge, ndio maana mna mbunge hapa, naye alipigiwa kura kama mimi. Kero binafsi zitashughulikiwa na diwani wenu, naye yuko hapa, mpelekee hizo kero. Kero binafsi mpelekee mtendaji wa kata. Kero binafsi mpelekee katibu tarafa. Kero binafsi mpelekee mkuu wa wilaya. Kero binafsi mpelekee mkuu wa mkoa. Sasa kero zote tunajimare, sina mimi nitakuwa kero. Mwisho nitakuwa naitwa jina kero kero kero. Jina langu ni Magufuli. Kwa hiyo kero binafsi muachie watendaji ambao ninawaamini sana na sogea hapa. Wewe ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio. Unasimamia uchaguzi hapa. Asante sana. Wewe Chama cha Mapinduzi. Wewe ni Chama cha Mapinduzi. Naam. Kwa hiyo na vyama vingine mko hapa wote. Basi nawashukuru sana. Mimi nawapongeza, endeleeni na zoezi hili. Wasimamizi mkahakikisha mnatenda haki, mkatende haki kwa Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, kwa sababu uchaguzi huu ni wa kidemokrasia, ili tuhakikishe watu wapate ule uhuru wao wa kuchagua mtu wanayemtaka katika viongozi wa serikali za mitaa na maendeleo. Sogea tu hapa mama, kwani unaogopa? Nisogea hapa. Wewe ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio. Unasimamia uchaguzi hapa. Asante sana. Wewe Chama na waziri kuhamishwa, wameshahamishwa? Jamani, ninauliza RPC yuko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo, au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao, walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC yuko wapi?
hajanipa ripoti mheshimiwa. Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD.
Alikuwepo kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa na
OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote.
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari, nafikiri kwa
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo. Sasa nataka nikueleze RPC.
Ndio mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana eh. Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga.
Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako, OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio? Na halmashauri ya manispaa. Ofisi zote hizi ziko Sumbawanga mjini na ziko ndani ya eneo la mita 200.